Bwana, moja ya stori kubwa ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu soka ya Simba Clatous Chota Chama, raia pale nchini Zambia, kujiunga na klabu soka ya Wananchi. Nazungumzia klabu soka ya Yanga akitokea klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi, na Yanga wenyewe wameweza kuthibitisha kupata saini ya Clatous Chota Chama, na moja kwa moja mara baada ya Chama kuondoka klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi, kumekuwa na tetesi nyingi, lakini pia kumekuwa na taarifa nyingi mbadala wa Clatous Chota Chama pale klabu soka ya Simba. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba viongozi wa klabu soka ya Simba wapo katika mazungumzo ya kuipata saini ya kiungo mshambuliaji raia pale nchini Ivory Coast Jean Charles Ahoua, nyota ambaye anakipiga ndani ya klabu soka ya Stella Adjame ya pale nchini Ivory Coast, na inaelezwa kwamba huyo hapo ndo atakuwa mrithi wa Clatous Chota Chama ambaye amejiunga na klabu soka ya Wanajangwani. Sasa ni kwamba Ahoua msimu uliopita alikuwa mchezaji bora MVP wa ligi ya Ivory Coast, lakini pia alifanikiwa kufunga magoli 12 na kuweza kuasisti magoli mengine matano kwenye ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo jamani, inaelezwa kwamba huenda akaja klabu soka ya Simba na kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Lakini pia taarifa nyingine za tetesi ni kwamba inaelezwa kwamba baada ya kukamilisha taratibu zake zote, klabu soka ya Yanga inaweza kumtangaza rasmi kumsajili striker Prince Dube mwenye umri wa miaka 27, inaweza ikawa siku ya leo au kesho. Lakini kingine ni kwamba kiungo Khalid Aucho Doctor ameongeza mkataba kuendelea kuitumikia klabu soka ya Yanga na ataitumikia klabu hiyo hadi mwaka 2026. Ni moja ya habari ambazo pia tumeweza kuzipata kwa siku ya leo za tetesi mbalimbali. Na kingine ni kwamba winga raia pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Elie Mpanzu yupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi, na mchezaji huyo ameshakubaliana kila kitu na klabu ya soka ya Simba, na kilichobaki sasa ni kusaini mkataba na kuendelea pia kutumikia klabu ya soka Simba msimu ujao. Lakini bodi ya klabu ya soka Simba imeidhinisha kwamba Fadlu Davids kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka Simba baada ya kikao ambacho kimefanyika siku ya jana. Na klabu ya soka ya Maritzburg ya pale nchini Afrika Kusini ilikuwa ikifundishwa na kocha huyo, ilishuka daraja msimu uliopita akiwa kocha mkuu, na pia kumbuka kwamba ameshawahi kuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Kwa msimu huu hapa pia ndio kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Ni baadhi ya tetesi mbalimbali ambazo nimekuletea kwa siku ya leo ndani ya Mvumo TV. Lakini kumbuka kwamba Ahoua anaweza akawa mrithi wa Chama pale klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ambayo tunaweka hapa.